Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Mambo vipi mtazamaji, hope utakuwa uko poa, siku yako itakuwa imeenda vizuri. Lakini kama hauko poa bwana, usikate tamani. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa toka ulipotoka mpaka ulipofika leo, du, pumzi ndo kila kitu, sikwambie mtu. Haya mengine ni mitihani tu ya dunia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakaa sawa. Lakini kama ulikuwa una malengo umeyapanga, jamani, siku zinaenda. Tumesaliwa na siku chache sana kuweza kumaliza mwaka 2018. So kama kulikuwa kuna vitu ambavyo unataraji uvifanye mwaka 2018 na bado, hebu stuka ndugu yangu, yani muda umebaki mchache sana, yani siku chache mno. Kwa hiyo inabidi tu ukomae, lakini kama mitikasi imebana usijali, 2019 hii hapo utatimiza, alafu maisha yataendelea. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV, na shukrani sana kwa ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Shukrani kwa ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Nimekusogezea story ambayo imefanya watu wametoka mapovu huko, yani watu wanajiuliza kwa nini mapovu? Si kila mtu ana mtazamo wake. Hii ni kama ushauri na mtazamo kutoka kwa msanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, Mohamed Mwikongo, wengi tukimfahamu kama Frank. Ni mmoja kati ya waigizaji ambao walivuma miaka ya nyuma hapo. Alikuwa mwanzoni kabisa alitoka katika ile michezo ya kuigiza, kama unakumbuka kule Tunda Sana Group, Kaole, alikuwa akiigiza na kina Ray, kina Mogo Mchungu, na baada ya pale akaja akawa kama vile director of film, lakini ni mtu ambaye amekuwa akiposti posti tu vitu, lakini mpaka leo Tanzania imekuwa ni sehemu ambayo anakuja na kuondoka. Na nakumbuka mwaka 2015 aliwahi kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na kugombea ubunge kwa Dar es Salaam katika jimbo la Kawe, kwa anachuana na Halima Mdee, na nakumbuka yeye aligombea katika tiketi ya chama cha ACT Wazalendo. So kura zilimwangusha na akawa amepotea tena hata katika filamu, na mpaka leo hatumuoni upande wa filamu. Amekuwa tu ni mtu tunamuona Instagram na amekimbia kabisa Tanzania. Haijajulikana anajishughulisha na shughuli gani, lakini kwa sasa hivi hayupo Tanzania. So kutokana na lile sakata la Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na kufungia wimbo wa Mwanza ule wa msanii Rayvanny ambao ulifungiwa juzi. Kama unafahamu kwamba sababu kubwa za BASATA kufungia wimbo ule ni tarehe 12 mwezi wa 11 walifahamishwa kuhusiana na wimbo ule kufungiwa na wakapewa tamko kwamba wasiweze kuperform katika nchi yoyote ile na hata katika tamasha lao la Wasafi Festival. Wakawa wametozwa faini ya shilingi milioni 9 Wasafi nzima. It means Diamond alitozwa milioni 3, Rayvanny milioni 3 pamoja na Wasafi milioni 3, takriban ikawa ni shilingi milioni 9. Lakini hawakuweza kutimiza masharti yale. Na mbali na hapo pia katika tamasha lao la Wasafi Festival wameweza kukiuka masharti, wameweza kuperform nyimbo ambazo zilikuwa zimepigwa marufuku kama vile wimbo wa Papa wa Gigy Money, lakini pia Diamond aliimba matusi jukwaani. Lakini pia sakata kubwa zaidi ambalo limebeba jambo hili ni kufungiwa kwa Wasafi Festival pamoja na kufungiwa kabisa kwa wimbo wa Mwanza, na mbali zaidi kufungiwa kwa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kufanya muziki wa muda usiojulikana. Sasa mwigizaji huyu mkongwe wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania, yeye alikuja na maoni yake kama ushauri kwa Baraza la Sanaa la BASATA, lakini watu kama vile wamemtolea mapovu. Wacha ni share na wewe kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @FrankMwikongi. Aliandika hivi: Hakuna asiyejua kuwa sanaa ni ubunifu ili kuweza kuwasilisha ujumbe kwa hadhira. Sasa ili upate hadhira na ikusikilize, ya kupasa huo mbunifu kweli kweli. Pana mifano mbalimbali ya wanasanaa walishawahi tunga tungo mbalimbali zenye matusi na zisizo na matusi, ila asilimia kubwa walitumia tafsida ili kupunguza ukali wa tungo zao. Hivyo basi, kwa wimbo wa Nyegezi sijaona tatizo, japo BASATA walipaswa kuamuru Diamond na Rayvanny kuediti wimbo na si kuufungia wimbo, kwani watu wametumia gharama ikiwemo muda, pesa, akili na maarifa yao ili kuendelea kuwa na mashabiki zaidi. Hakuna asiyeimba wimbo wa Nyegezi kwa sasa, kwani hata baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliimba wimbo huu baada ya kushinda michuano yao. Sasa leo unadiriki kusema wasiperformu nje na ndani ya nchi, maana yake ni kumkomoa Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny au kuua ajira kwa wasakatonge. Tanzania pana wanamuziki na waigizaji mbalimbali, nami nikiwemo. Tulishaingia matatizoni katika haya, lakini asilimia kubwa tu unaambiwa toa mstari huu na huu kisha endelea na mambo yako, na si kupiga marufuku kazi nzima. Huko ni kumkomoa msanii. Diamond is the best na atabaki kuwa juu na ni mtoa ajira kwa vijana. Hebu BASATA kaeni na mjipange upya na msisubiri uchaguzi. Imekuwa ni kama vile ushauri ambao ameutuma kwa BASATA kusema kwamba inabidi wakae na Diamond Platnumz na Rayvanny pia waweze kuwashauri Angalie ni namna gani ile mistari ambayo imekuwa si mizuri waweze kuitoa na waweze kufanya vizuri wimbo ili uendelee kusikika, kwa sababu mtaani kikweli ni hit song, hata mtoto mdogo anaimba kwetu Mwanza Nyegezi. So imekuwa ni kama vile wamewa disappoint kiasi kikubwa kiukweli. Tukienda katika haki ni kiasi kikubwa wamewa disappoint kuona wamefungia, lakini mbali na kufungia wimbo tukaenda kumfungia mtu asifanye muziki kwa muda usiojulikana. Lakini je, hili swala limekuwa ni mara ya kwanza? Ni jambo la kujiuliza kwa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV. It's the first time kwamba ndo wanafanyiwa hivi alafu hukumu inapita hivi? No, imeshawahi kutokea hapo nyuma. Kama unakumbuka walifungiwa wimbo wao Haleluya, lakini pia wakafungiwa wimbo wao wa Waka Waka ambao zote ni nyimbo za Diamond Platnumz. Tukiangalia si mara ya kwanza kwa Baraza la Sanaa kufunga nyimbo za wasanii. Hapo nyuma wameshafunga nyimbo za watu tofauti tofauti. Na kutolea mfano wimbo wa Uzuri Wako wa Jux, ubovu wa Uzuri Wako ilikuwa ni kwenye video tu, lakini pia Rungu la Basata lilipita hadi kwenye audio. Mpaka leo katika media mbalimbali wimbo wa Uzuri Wako wa Jux hauchezwi, na tofauti ilikuwa ni kwenye video tu, ile video ilikuwa haina maadili. Lakini pia ukiangalia wimbo wa Nimevurugwa wa Snura, Chura, ukiangalia wimbo wa Kibamia wa Rostam, ni nyimbo nyingi sana ambazo zimefungiwa, lakini wao walikaa kimya na hawakuendelea kuziperform katika majukwaa mbalimbali. Gigy amekuja kama vile kukiuka maadili na kukiuka ile sheria ambayo imewekwa na BASATA. Kwa hiyo pia kama vile amewakumba, amewaingiza katika mkumbo Wasafi. Lakini pia kwa Diamond Platnumz, ile lugha ya matusi aliyoitumia katika jamii imekuwa sio nzuri, na kama ameonekana ni mwenye jeuri. Kama unakumbuka mwezi wa tatu baada ya Diamond zile nyimbo zake kupigwa marufuku ilikuwa ni Waka Waka na Nanina Haleluya, alikuwa anaenda kufanya show Kenya, na kabla hajaenda Kenya kufanya show alifanya interview na akiwa na Lil Ommy alimwambia kwamba anashangaa sana naibu waziri Juliana Shonza kumfuatilia, kufungia sijui nyimbo zake, kusema nini na nini, lakini anaona si tatizo kumfungia yeye hapa Tanzania, anaweza kutoka hapa kaenda nchi zingine na akafanya muziki. Kwa hiyo ukiona ni kama vile watu wamesema Diamond labda ana jeuri, lakini hapana, yeye pia ni mwanadamu, yeye pia ni kijana. Tukiangalia mazuri ambayo ameyafanya Diamond na mabaya ambayo anayafanya, mazuri ni mengi sana. Tukienda kwa upande wa kuangalia ni mchango gani ambao ameutoa katika jamii, Diamond hivi sasa hivi anadaiwa shilingi milioni 50 kuweza kukamilisha ule ujenzi wa shule kule Sumbawanga ambao aliahidi. Je, pesa ile itatoka wapi? Kama vile rungu la BASATA limeweza kumlima kiasi hichi kwamba Wasafi Festival isifanyike, kumfungia kufanya muziki wa muda usiojulikana, kufungia wimbo, lakini pia kupitia tamasha la Wasafi Festival vitu vingi sana vingeendelea, watu wamepata ajira. Diamond huyu huyu ametibisha watu, amemtibisha Hawa kwa pesa zaidi ya shilingi milioni 80, na mpaka leo Hawa anahitajika kurudi India ili kuweza kumalizia matibabu yake. Sasa pesa itatoka wapi? Ambaye anatarajiwa kumrudisha ni Diamond Platnumz. Lakini pia ukiangalia upande mwingine, siku ya birthday yake pale Tandale ameotoa bima za afya kwa wazee wengi sana, anasomesha watu. Ukimwangalia yule dada ambaye yuko pale DSJ anasomeshwa na amempa ajira katika media yake, ndipo atakapomaliza chuo ataenda pale atapata ajira. So ukiangalia nilikuwa ni jambo kwa ushauri aliotoa, binafsi sio kwamba namuunga mkono 100%, lakini kwa wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV utaangalia kwa upande gani? Je, Frank amekuwa yuko sawa kusema kwamba ilistahili BASATA aweze kumuita Diamond, aweze kumkalisha na kumwambia mstari huu na mstari huu atoe, au unadhani Frank atakuwa yuko wrong? Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamecomment katika ukurasa wake huo huo wa Instagram ambao anatumia @FrankMwikongi. Miongoni mwa watu ambao wamecomment ni Mama Dangote ambaye anatumia mama_Dangote, ambaye ni mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Alicomment akasema ni kweli kabisa ulichokizungumza. Juma Lokole anasema akili kubwa kaka, kitu ulichokizungumza du kama ulikuwa upo kichwani. Rayvanny pia amecomment akaweka fact check, akaweka vile vimikono vya kuinua juu. Lakini pia kuna mtu mwingine akasema naona umepata like na comment nyingi leo, ila mimi sijakuelewa kabisa ulichokiandika, sijui umeandika upumbavu gani. Hauna point uliongea hapo, pumba tu mzee. Unatafuta jinsi ya kujulikana upya, maana watu walishakusahau. Vipi kina Roma, mbona hukuongea? Lazima taifa liwe na taratibu zake. Matusi ya bila mafumbo ni nini? Huyu amemaliza hivyo. Huyu mwingine akasema tatizo lenu mnapenda kuwabeba sana wasanii bila ya kuangalia ukweli uko wapi. Kiukweli alichokifanya Diamond si kizuri. Huyu mwingine amecomment akasema tatizo lenu mnapenda kuwabeba wasanii bila kuwaambia ukweli. Yaani BASATA mmefanya vizuri kabisa. Diamond Platnumz una matusi wewe kaka, sijapata kuona. Unajifanya wewe ndo kila kitu, ulitakiwa ufungiwe maisha kabisa, ila kwa Rayvanny yeye ndo nimemuonea huruma, maana sijawahi msikia akitukana, lakini wewe Chibu BASATA wamefanya lambolea. Sijajua ni kwa nini anasema kama vile Rayvanny wamemuonea, sijui, lakini wimbo ni wa Rayvanny si wa Diamond Platnumz. Hapo alionewa ni nani? Sio Diamond Platnumz du. Sema si Diamond amehukumiwa kwa sababu ya wimbo. Diamond amehukumiwa kwa ajili ya kuimba matusi jukwani alivyokuwa kule Morogoro katika uwanja wa Jamhuri, aliimba washa penzi kama moto. Ae, siwakomesha na niliu na niliu. Kwa najua na mimi naimba. We, kwani nani anataka matatizo na BASATA? Iko hivyo, comment zimekuwa nyingi, lakini mwisho wa siku wanasema kwamba ukweli utabaki pale pale. Jambo la msingi ni kwa walezi kuangalia namna gani mtoto wao amekosea. Wanasema kwamba mtoto anapojisaidia katika kiganja, mzazi kama mzazi hupasi kukata mkono, inabidi tu utakisafisha na maisha yataendelea, lakini utamrekebisha, hebu fanya hivi, fanya hivi, maisha yaweze kuwa sawa. So kwa ushauri aliotoa, lakini pia kwa BASATA unaweza wakaangalia. Lakini je, sio mara moja wala mara mbili BASATA wanatoa maneno kama haya, lakini watu wanarudia. Unadhani ni kipi kifanyike kwa upande wako? Hebu tuambie, ushauri aliotoa Mohamed Mkongi yuko sahihi au atakuwa hayuko sawa? Lakini pia kwa upande wako unadhani BASATA wako right au wako wrong? Ni wewe tu ndiye utakaye tufahamisha kwa upande wako kupitia comment hapo chini, tutajua mchango wako umesimamia wapi. Kwa upande wangu mimi sijajua kiukweli. Mimi niko dilema, yani sijui nielekee wapi, upande wa BASATA nielekee upande wa Mkongi, sielewi ndugu zangu, lakini wewe na imani utakuwa unajua. Hebu tufahamishe kupitia comment yako. And shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu tena kwa mara nyingine.